Umechelewa?
Nilikuja kwa miguu. Alafu pia bro wangu alinizuia zuia huko.
Okay, sasa namba yangu umeipataje?
Ni story ndefu bro. Ila kwa kifupi, Stella tupo naye mtaani kule.
Safi. Naweza nikapajua?
Sasa hiyo ni kazi nyingine bro. Hapo lazima chapa itembee.
Usijali, nitakupa pesa. Muhimu nipajue tu Stella alipo. Maana mpaka dakika hii mimi sijui nitampata wapi.
Imeisha hilo. Bado. Japo inabidi ufanye mpango kwa Stella, maana anaishi maisha magumu sana. Kakaangu Ashi ni mtu wa ajabu sana kiukweli.
Usiongee habari za Ashi hapa.
Shemeji, kuna siku Setebe atanipa kesi ujue alai.
Kafanyaje tena? Na alitulia katikati hapo.
Sikio la kufa lile. Yaani sijui kaenda wapi usiku huu.
Mbona ukamruhusu Shemu na sisi huku wageni?
Akiamua lake Setebe, yaani kumpiga na kumpiga, lakini wapi?
Tuwe makini Shemu, huku kwa watu ujue. Hapokei na ananipa wasiwasi na mimi.
Kapumzika Shemu. Yaani akili za Setebe na Ashi ni zile zile tu.
Siwezi kupumzika Shemu. Setebe bwana, usingizi wote umekata.
Mimi acha nilale tu. Lakini siku likimkuta la kumkuta ndo atatia adabu.
Usiseme hivyo bwana, wetu yule.
Halo.
Hey kipenzi, ndio utaki kuja kuniona hujaambiwa kama naumwa.
Pole kwa kuumwa Steve, lakini mimi sio kipenzi chako. Naomba heshima ifuate mkondo wake, sawa?
Kuja kuniona tu Joy, nitafarijika.
Kufa peke yako Steve, huwezi kutudhuru mimi na Ashi, sawa eh? Na hayo ni malipo yako ya ubaya wako kwetu.
Useme hivyo Joy, please.
Nadhani hauna la maana, kwa hiyo naomba usinipigie simu tena.
Kaa mbali na maisha yangu. Usitaki nikuonyeshe upande wangu wa pili. Vipi mpenzi wangu, kwema? Pole na mihangaiko eh?
Asante mke wangu.
Lakini mbona umefikia huko? Twende basi ukaoge ukalale.
Please Joy. Leo nitalala huku peke yangu. So wewe nenda kalale tu.
Sijakuelewa Ashi. Nikalale wapi? Basi tulale wote hapa.
Hapana Joy. Kama unalala hapa basi wewe lala mwenyewe, mimi nitaenda kulala kule.
Mbona sielewi? Sipo ndotoni lakini.
Una balaa shemeji yangu, usiku usiku unatoka wapi? Na wewe ni mgeni huku.
Shemu, acha tu. Nilienda kuonana na mtu.
Nani? Usiwe hivyo Setebe. Wewe unajua ukipata tatizo lolote mimi utaniingiza kwenye shida.
Samahani shemu. Mimi nimekuelewa. Na haitajirudia tena.
Sawa, kuwa mwema basi.
Ila nimekutana na Ashi nilivyotoka.
Najua tu. Lazima alikuwa ananiulizia mimi.
Yaani nimekataa kata kata. Siwezi ingia kabisa kwenye mtego wake.
Ndio upunguze safari za usiku. Sawa?
Sawa. Ila anatia huruma. Ashi anakupenda sana wewe. Ila ndio hivyo basi tu.
Nishaishaga kitambo tu.
Sorry Stella. Hii dhambi itanitafuna sana. Natamani kukuona nikuombe msamaha. Nitaridhika kama nikipata msamaha wako, kisha nitakuacha uwe huru.
Kuna mtu anakuja, kwa hiyo akipiga utamuelekeza.
Ah, sawa.
Sawa.
Halo?
Halo Stella. Stella, ni wewe? Stella. Stella.
Nimejikanyaga. Hashi ndo kapiga simu.
Kweli hapo cha kike shem. Hasisi atakuwa kashapajua hapa shem.
Halafu sikuangalia hata jina.
Baby, mimi siwezi kulala peke yangu, please.
Ah, panda ulale.
Najua uko sawa mpenzi wangu, lakini nimekuzoea. Naomba tulale wote basi.
Sawa, panda ulale. Sema nataka kutulia.
Asante baby. Lakini kwani unasumbuliwa na nini jamani?
Hayo maswali ndo siyataki hayo. Nimekwambia nataka kutulia.
Kwani ana nini huyu jamani?
Kuna nini jamani? Mbona kama sio kawaida?
Aisha alipiga simu hapa. Stella hapokea.
Sasa itakuwaje? Tayari anajua wewe uko hapa.
Yaani hata sielewi. Nimechanganyikiwa kiukweli.
Ataniona snitch kweli kweli. Hakika kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake.
Unajua leo nimemwona. Yaani shida yake amuone Stella tu.
Kwa shemeji tutafanyaje?
Ngoja kukuche, maana akili ishahama hapo.
Bado nawaza hapo. Na hapa Aisha anapajua.
Mimi simuogopi kiukweli. Akija nitapambana naye. Mimi naendelea na maisha yangu.
Kuna jambo gani linalokusumbua mwenzetu? Hebu tuelezane basi.
Joy, sitaki maswali. Naomba uniache.
Mimi ni mkeo Ashi. Nina haki ya kukuuliza chochote. Habari ya kusema hutaki maswali hazipo hapa. Na sizitaki.
Ndio maana nitaka nilale peke yangu, kwa sababu sihitaji haya maswali.
Usinipande kichwani Ashi. Sawa? Na usinifanye mimi ni mjinga. Muda wote nakubembeleza wewe nani? Nijibu maswali yangu. Mimi sio mtu baki kwako.
Shemeji, ni usiku sasa hivi ujue. Subiri pakuche basi.
Namjua Ashi. Anaweza kuja yule.
Sidhani. Na hata akija milango imefungwa.
Naogopa kukuletea shida Shem. Please, niache niende.
Unaenda wapi sasa hivi usiku wote? Na kwa nini unaogopa? Na ulisema hauna cha kuhofia.
Naogopa kuweka kwenye utata, Shem. Nyinyi ni marafiki wa muda mrefu.
Nilichagua kuwa upande wako kwa sababu sikupendezwa na tabia za Ashi. Hata mimi sina imani naye.
Usiende shemeji. Pia ni usiku sana sasa hizi.
Sitaki kelele Joy. I just need peace of mind.
Wewe ukijua kichaa changu eh? Utasema kinachokusumbua au?
Sina ninachoweza kuongea. Sawa.
Sawa. Haya, toka chumbani nenda kalale mwenyewe. Ondoka Ashi, usiniangalie. Nisije nikakupiga na kitu ndani. Toka!
Kilichofanya unifuate kule ni nini? Si umenifuata mwenyewe.
Nenda. Kaka, kiukweli simuelewi kabisa huyu mtu. Yaani ananipa maudhi tu.
Unaona Shem? Ashi huyo mimi namjua.
Jirani, lipa hela umeme kabisa, mimi kesho nasafiri.
Mapigo yote ya moyo yalikuwa yananienda mbio.
Punguza wasiwasi na uoga. Mimi simhofii kabisa. Tupambane naye tu.
Sawa Shem, mimi nakusikiliza wewe tu, ila sitaki kuingiza kwenye matatizo.
Usinihofie mimi, nakwambia. Ashi amekosea, lazima alipie makosa yake.
Sawa Shem, wewe nenda kalale na mimi nipumzike, maana nimechoka.
Sawa Shem, usiku mwema.
Haya, mimi pia.
Vipi lakini mpenzi? Nimekumisi sana.
Chunga kauli yako Rio. Akikusikia Sti ndani. Mbona una aibu?
Penzi kikohozi Paula. Tutaendelea kuishi hivi mpaka lini sasa?
Sio kwa sasa lakini. Huoni Sti anapambania hali yake pale.
Wasiwasi wako tu. Mwenye dada lazima awe na shemeji.
Sitaki matatizo Rio. Please naomba niache niende.
Nimekumisi ujue.
Jishikilie bwana, sitaki matatizo aisee.
Kulokaloka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Stella. Stella. Kuna message wametuma wanataka wapigie.
Nani? Huyo sio Ashi kweli anatutesti?
Hapana, sio yeye, niamini.
Nina wasiwasi sana Sele.
Aya, wanapiga. Shika. Shika basi, pokea.
Stella, mimi D hapa. Naomba kesho uje uanze kazi.
Sawa. Asante. Sawa.
Mbona umefurahi shemeji?
Ni kaka yake Joy D ameniambia kesho niende nikaanze kazi. Najua kama Ashi anafanya kazi pale. Mimi nafuata kazi tu.
Joy, ni wewe? Umekuja kuniona? Kama siamini vile.
Amini tu mpenzi wangu. Ni mimi mpenzi wako Joy. Hata hivyo pole kwa kila kilichotokea mpenzi. No, usilie baby. Usilie.
Na nimegundua wewe ndio mwanaume unayenipenda, Steve.
True Joy. Please, samahani. Najua nimekosea, lakini sasa hivi nimejirekebisha.